Kilichokuwa kimekukataa lazima kitakukubali tu. Umefanya biashara muda mwingi inakukataa, sasa ukienda kuanzia kesho Jumatatu itakubali tu. Inapanda inaenda mahali inagoma, lakini kwa sababu kipokea upako, itaki sitake itakubali tu, kwani kwa sababu umeenda sasa na upako. Ukishika vitu vilikuwa vinakufa kufa, sasa upako kwa mkononi havitakufa tena, utakuwa na ustawi mikononi mwako. Upako, hata kama mtu alikuwa analima nyanya zinasinyaa, akiingia mtu mwenye upako mkononi akilima nyanya, manyanya yale yanakuwa makubwa namna hii. Kinachofanya makubwa sababu mkono wake umebarikiwa, una upako. Mwingine akienda kilima nyanya zinakufa, kilima Chinese zinakufa, akishika kifaranga kinakufa, mbuzi hawazai, mapoza. Akienda mtu mwenye upako, mapoza yanaondoka. Kwani aliyetamka, aliyeweka mkono pale ana upako. Pokeni mkono wa Mungu mwenye upako. Matendo ya Mitume sura ya 5:15 hadi 16. Soma tena. Hii inaonyesha upako hapo. Aha.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 16.
Aha.
Nayo makutano ya watu wa
Soma vizuri, usikosee.
Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa na walioudhiwa na pepo wachafu,
Aha. Wakileta wagonjwa walioudhiwa na pepo wachafu. Matendo ya Mitume 5:15.
Na wote wakaponywa.
Na wote wakaponywa. Hivi umesoma vizuri?
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 16. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko
15 anzia, mtu wa Mungu. Nimesema anzia 15 hadi 16. Aha.
Hata ikawa katika njia kuu hutoka nje wagonjwa.
Nataka kuona upako huu. Aha.
Na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro.
Aha.
Ili Petro akija,
Hebu sema ili Petro akija. Aha.
ngaa kivuli chake kimwangukie mmoja wao.
Ingawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao.
Nayo makutano ya watu
Hebu sikiliza, sema kivuli kimwangukie. Aha.
Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika.
Aha.
Wakileta wagonjwa na walioudhiwa na pepo wachafu.
Aha.
Na wote wakaponywa.
Wakaponywa kupitia kivuli tu cha Petro. Na siku nilifundisha afu nikaweka mfano. Anatembea hivi, yani kivuli, si unajua kivuli kama hivi kikimwangukia tu mtu anaponywa. Nini? Upako umejaa, umefurika. Sasa kabla yote nataka nikupe vitu vinavyofanya utembee na upako. Moja, jitoe kikamilifu kwa Mungu. Jitoe kikamilifu kwa Mungu. Jitoe kikamilifu na Mungu. Jinsi ya kutembea na upako wa Mungu. Jitoe kikamilifu kwa Mungu. Hivi vitu nilivyoelezea hivi hutokea baada ya watu wa Mungu kujitoa kikamilifu mbele za Mungu. Naposema kikamilifu, yani moyo wake uamue, jitoe kikamilifu kwa Mungu, jitoe kikamilifu kwa Mungu. Vyote nilivyozungumza hivi havina uwezo kutokea kwenye maisha yako kama usipojitoa kikamilifu kwa Mungu. Naposema kikamilifu kwa Mungu, yani moyo wako uamue kikamilifu kumpenda Mungu. Yani maanisha kumpenda Mungu, maanisha kumfuata Yesu Kristo, maanisha kumtumikia Yesu Kristo, maanisha kuabudu, maanisha kuishi maisha matakatifu mbele za Bwana. Kwa sababu upako sio mtu yeyote anaweza kupokea, ni yule aliyemaanisha, na aliyemaanisha Ni mtu yule ambaye amejitoa kikamilifu. Usipojitoa kikamilifu, leo tuna watu ambao anajichanganya, michanganyo mingi. Hii ndio inafanya watu wasipokee upako. Yupo kanisani, lakini michanganyo mingi imejaa. Tunaposema kina Petro wakina Paulo, kivuli kiliponya, wengine leso, mavazi hayo yaliponya. Watu hao walijitoa kikamilifu. Na unapomsoma Paulo, ni mtumishi wa Mungu ambaye alipigwa kwa ajili ya Injili, wakamvua mavazi, wakamkokota, wakampeleka mpaka sokoni. Walipompeleka sokoni, wote wakamuona jinsi alivyopigwa na jinsi alivyokuwa uchi. Na chanzo alipigwa kwa sababu amefumaniwa, kwa sababu sio ameiba, kwa sababu sio ni kwa sababu ya Injili. Wakati wanaenda mahali fulani, wamejitoa kikamilifu kwenda kusali, pepo wa uaguzi akawa anamfuata Paulo na Sila. Yule pepo, wakati Paulo na Sila wanaenda kwa siri kwenda kuomba, hawakutaka mji ule uwatambue kwamba wanaenda kuomba, wanaenda kusali. Lakini yule pepo ambaye alikuwa anapatia faida watu akawagundua ya kwamba watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Hii ina maana mapepo yanaweza yakatambua uwezo ulio nao ndani yako. Ndio maana unapigwa vita. Usipoishi kwenye maisha ya kujitoa kikamilifu mbele za Bwana, mapepo yanaweza kuzuia kiwango na nguvu na heshima na upako ulio ndani yako. Laiti Mungu angekufunulia uone mbele yako, hata huwezi kuleta mchezo mbele za Bwana. Wewe ni mtu mkubwa mno mbele za Bwana na mbele ya dunia hii na mbele ya mataifa haya na mbele ya Tanzania hii. Yule pepo akatambua, akasema, hey, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, wahubiriao habari njema za wokovu. Paulo anageuka, anaangalia, akaona huyu si mtu wa kawaida, ana pepo ndani yake. Paulo akasema, na kuamuru kwa jina la Yesu umtoke mtu huyu. Akaanguka chini, pepo la uaguzi likamwachia. Wanazake walipoona sasa wamemkosa mtu wa kuwaagulia, kuwaambia mambo yao. Hadi leo watu wanapendaga kuambiwa mambo yao. Yaani ameteseka, hii ndoa nani analoga? Hii ndoa nani analoga? Nasikia wanadanganya, anayeloga ni jirani yako. Ana majibu huyu. Nani anayeloga? Anayeloga ni mjomba wako. Wanatamani hivyo. Sasa watu wa mji wakakasirika, wakasema ni nani atakayetupa majibu tena? Ndio kumkamata Paulo na Sila, kuwapeleka kuwapiga mpaka sokoni. Walipopeleka sokoni wakawaingiza gerezani. Ndio tunaimbaga Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Chanzo ni kutoa pepo aliyokuwa ndani ya mtu. Lakini mule mle gerezani, angalia gharama ya upako hiyo, wamejitoa kikamilifu. Mule mle gerezani wakaimba, wakaomba, bila sema milango ikafunguka. Yaani wanaimba tu, upako ukatokea, milango tu inafunguka. Na sio kwamba walikuwa wanapigwa, hawakuwa wanaambiwa waache kuhubiri habari njema. Walikuwa wanaambiwa, lakini wakasema hatutaacha, tuko tayari kwenda kufungwa kwa sababu tumeshajitoa kikamilifu mbele za Bwana. Na wewe jitoe kikamilifu mbele za Bwana, utaona upako kwenye maisha yako, utaona neema ya ajabu. Usipojitoa kikamilifu mbele za Bwana ni matokeo ya kukataa upako wa Mungu. Kwenye masuala ya wokovu sio mjanja mjanja, utakuwa unajiumiza wewe na unajichelewesha wewe. Usilizike kiwango ulicho nacho cha kiroho. Hakikisha leo kuna kiwango na kiwango napanda, kuna heshima kwa heshima inapanda, inapanda, inapanda. Kwa nini? Kutokana ile bidii kujitoa mbele za Bwana. Unajitoaje mbele za Bwana? Yesu alipomwita Petro, Mathayo 19:27.
Sasa hii utasoma